Hivyo mila yetu ilikuwa na matibabu, na ikiwa tena ulikuwa mtu ambaye unakanywa, hutaki kusikia, na dada yako ataoleka, unapatiwa kuku uende uchinje, ama kwa matanga. Au ukiwa mjinga, ukienda ukichinja ile kuku, hautaishi, utakufa on the spot, utakufa. Wanasema ati walikuroga, na kumbe sio urogi, ulijiroga we mwenyewe. Ulijua uliasi na mama mdogo, na wakati mume wake amekufa ambaye ni baba, unapatiwa kuku uchinje kwa ajili wageni wamekuja, ama uende ulete kuku ile ilikuwa inawekwa kwa moto hapa nje inaitwa sitioli, unaleta ingokho ya machenga. Hiyo kuku ya machenga inakuliwa na watu wa boma, ndio wanakula ingokho ya machenga. Kuku yenye inachomwa tu hapo nje na inakuliwa tu hivyo, tena inakaa kwa njia mbaya, hata haitolewi manyoya vizuri na haichinjwi, inanyongwa tu, inawekwa msitioli, alafu inagawa, inagawa, inagawa. Hiyo ndiyo inamaliza watu. Ukiwa unajua umewazi kwa boma, usikaribie mila za Waluhya.